Katika maisha yako mwaka huu ni ipi? Angalia mwaka jana vile ulitaabika hapa na pale na ukajidharau kiasi na ukaona kwamba Mungu amekuacha. Ni kwa sababu ulitegemea dhamana na bei ya watu wengine katika maisha yako. Wanaangalia familia yako na kuambia hautaweza. Bwana wako, wacha nikuambie, ni mawe, hata waibadilika. Bibi yako hata kama ni waroti, mimi siwezi nikaishi naye. Watoto wako ni mawe. Lakini hiyo ni bei ya wanadamu. Lakini mwaka huu Mungu anasema you have a special family. And nobody can take away that family. It belongs to you. And you're in that family because you have what it takes to make it a holy family. God is good. Mungu amekuumba kwa mfano wake. Na ndiposa turudi kidogo kwa somo letu. Mamajusi hawa wakati walipokuja na wakamkuta Yesu, waliweza kumwabudu na kumwabudu. Walitoka hapo wakarudi kwa njia ingine, kwa sababu walionyeshwa na nyota. Msirudi katika maisha na ile mji wa Yerusalemu mkamwambie Herode, kwa sababu atamuua Mwokozi katika maisha. Mmemuona Mwokozi nyinyi, Mungu kati ya maisha yenu. Na nyota ikawaelekeza kupitia njia ingine, kumaanisha walipokutana na Yesu kulikuwa na mabadiliko. There was a change. There was conversion. This is the year of conversion. Vile tulitembea mwaka jana tukakutana na Maherode wakaweza kutuumiza, tukawa na safari ndefu. Mwaka huu ni mwaka wa kubadilika, kuwa na mwanzo mpya na kuwa na mabadiliko, hivi kwamba mwaka huu sitaweza kutembea katika wazo na maneno ya watu. Mimi nitafuata nyota, na nyota inamaanisha ishara ya Mungu. Nitajaribu iwezekanavyo kuishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na nitakuwa nikija Yerusalemu. God is good. Walienda Yerusalemu wakamkuta mtoto amelazwa horini. Sisi hapa ndiyo Yerusalemu yetu. Hapa ndiyo tutakuwa tukija tunapata nguvu zetu na tunabadilika, tunachukua safari nyingine na tunaenda tukimtukuza Mwenyezi Mungu. Na katika safari hii na Yerusalemu yetu tutakuwa tukilisikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tukikutana na Mungu wetu katika hatari, tunampokea na tunakunywa damu yake. Tunakuwa sisi sio sisi tunaoishi, bali ni Kristu ambaye anaishi ndani mwetu. Na hapo ndipo tunaona kwamba walielekea baada ya kubadilika na kwenda wakimsifu Mwenyezi Mungu. Mwaka huu uwe ni wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Mwaka huu uwe ni mwaka wa mabadiliko. Watoto wetu tuwapende wazazi wetu zaidi, na tutoke katika njia za madawa tuweze kufuata nyota, ujumbe wake Mwenyezi Mungu na mpango wake Mwenyezi Mungu. Wazazi wetu tuweze kujua hata hawa familia yetu sio familia yangu peke yangu, ni familia yangu na Mungu. Mungu aweze kuingilia kati na kuchukua ushukani na kuweza kuiongoza katika mapenzi yake. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kila mmoja wetu. God is good.
All the time.
Hawa mamajusi walikuja na zawadi. Zawadi, watu wa Mungu, ni vizuri kusema asanti. Ukisoma Luka sura ya 17 mstari wa 9 kuelekea, utaona hawa watu ambao walikuwa na ukoma vile walikuwa katika msituni, wamewachwa na watu wao wafe. Walipelekwa by their parent probably or their relatives and neighbors in the forest to die there, just because of that deadly disease, leprosy. Sisi tulikuwa hivyo mwaka jana, we had our own leprosy. Tulikuwa na ukoma wetu na kutojiweza. Ukoma huo uliwalemesha, hawangeweza kuishi na wale wengine. Hata sisi katika safari yetu ya 2022 hatungeweza kufikia mwaka huu, lakini Mungu Mwenyezi kwa huruma yake na upendo wake, Father Thuo na wewe, akaweza kutupitisha mwaka huu na tukawa hai siku ya leo, na ametuambia kwamba atatembea nasi na anatuambia tutembee kwa sababu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kukutana na Mungu wetu. Je, wakati ulivuka mwaka wewe ulienda vipi? Wakati wote ambao wale 10 waliona wameponywa, Ni mmoja tu alirudi kusema asanti. Wale wengine walikimbia nyumbani na kuambia watu wa nyumbani, mlishiragia ndikaho na sasa mimi niko na nyinyi hapa. Mlikuwa mnakaa hapa mnakula tu ugali na nyama, na sisi msituni tunakula tu matunda. Walikimbia kuambia wanadamu asanti. Wanadamu ambao waliwapeleka msituni na kuwapoteza katika njia, badala ya kuwapeleka asanti kwa Mwenyezi Mungu na kusema asanti, umeniponya na sio nguvu yangu. Na huyu Yesu Kristo akauliza wale tisa ambao wengine walipona, wewe uko kati ya huyu mmoja mwaka huu ama uko kati ya wale tisa? Na wakienda ugonjwa warudie, watarudi kwa nani? Huyu mmoja ambaye alikuja aliambiwa imani yako imekuponya, na akipatwa na ugonjwa tena atarudi kwa Kristo. Lakini hata wakati aliambiwa imani yako imekupona, yeye alikaa na Yesu, hakwenda nyumbani, kwa sababu Yesu ni kila kitu, na Yesu anapendezwa na moyo wote ambao unajitoa katika maisha. Angalia hao mamajusi walikuja na ubani, walikuja na manemane, walikuja na dhahabu. Wacha tuwe na moyo wa kumrudishia Mungu shukrani kwa chochote ambacho tuko nacho, hata hao walilete ambacho Mungu aliweza kuwekea katika maisha. Na hasa nasi tuseme ni asanti kwa Mungu kwa kuweza kutuvukisha ili aweze kutuambia amani ya imani yako imekuponya na uweze kuishi na mimi milele na milele. Mwaka huu uweze kukua wa kukutana na Mungu na mubarikiwe.